Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Katika visa vya Qur'ani vilivyopata umaarufu kwa wingi, kinachotangulia mbele kabisa ni kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Na kwa sababu ya kisa hichi ambacho kimekuja katika sura kamili, Surat Yusuf, ndani yake mna ibar, mazingatio mengi sana, mambo mengi ya kujifunza mtu. Kwa hivyo watu, kwa umuhimu wa kisa kama hichi, wengi wameandika yale ambayo wanaojifunza kutokana na sura na kisa hichi. Na taban kila Muislamu anayependa kusoma Qur'ani na kujua visa vilivyokuwemo katika Qur'ani, basi kisa hichi anakiweka mstari wa mbele katika kujua yale yaliyokuwemo ndani yake na faida zinazopatikana. Wengi kwa hivyo wameandika shukran li Sayyidina Yusuf, taalamtu min qissati Yusuf, na maneno kama hayo. Nakushukuru ewe Bwana Yusuf alayka salam, au taalamtu min qissati Yusuf, nimejifunza kutokana na kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Tutatizama nini watu wameandika. Utaona ukisoma soma sana yale yaliyoandikwa. Shukran li Sayyidina Yusuf. Min qissatika taalamtu anna al-karima la yaghdur wa anna al-hurr la yuqabilu al-ihsana bil-isaa. Ya mwanzo hilo, min qissatika, kutokana na kisa chako, taalamtu, nimejifunza, anna al-karima la yaghdur, ya kwamba mtu mwema, mtu mwenye heshima yake, muungwana, hafanyi khiana, hafanyi, sio mtu ambaye anevunja mwamana akavunja ahdi, bali mwenye kutekeleza ahdi, hafanyi khiana na waadui na vitimbi kwa wenziwe. Anna alkarima la yaghdur wa anna alhurru, na kwamba mtu muungwana aliyekuwa huru, la yuqabilu alihsana bilisaa, halipi wema kwa uovu. Siku zote akifanyiwa wema na yeye hupenda kulipiza wema, haukabili wema kwa ubaya kutoka kwake abadan, wema kwa wema. La yuqabilu alihsana bilisaa, halipi wema kwa uovu. Jambo la pili, taalamtu anna at-ta'nata ta'ti ahyanan min haythu la tahtasib, min haythu la nahtasib, wa annaka hina salimta min adh-dhi'b lam taslam min ikhwatik. Taalamtu anna at-ta'nata ta'ti ahyanan min haythu la nahtasib, wa annaka hina salimta min adh-dhi'b lam taslam min ikhwatik. Na maana hikma hii ya pili au darsa hii ya pili kwamba atana, yule mtu anayekuchoma kwa kisu, yule mtu anayekufanyia uadui, yule mtu anayekutenda kitendo, basi ujue kwamba kile kitendo anna ta'na taati wakati wengine ahyanan min haythu la nahtasib, hukujia pahala ambapo hupategemei kwamba huyu mtu kanifanyia jambo hili baya kama hivi, pahala ambapo hupategemei. Na akaelezea katika hikma hii au darsa hii, wa annaka, na ya kwamba wewe ewe Yusuf alayhi salam, yani ya kwamba wewe hina salimta min adh-dhi'b, wakati ulipookoka na mbwa mwitu, lam taslam min ikhwatik, hujaokoka na kutokana na ndugu zako.
Ni ndugu zako waliokufanyia vitendo na vitimbi na uovu na uadui. Hii hikma ya pili. Hikma ya tatu au darsa ya tatu tunajifunza, anasema taallamtu alla aqsusa ala aljamii kulla khairin wahabani llahu iyahu lianna alba'dha uyunuhum dayiqa wa qulubuhum adyaq. Taallamtu alla aqsusa ala aljamii kulla khairin wahabani Allahu iyahu lianna alba'dha uyunuhum dayiqa wa qulubuhum adyaq. Anasema taallamtu, nimejifunza, alla aqussa ala aljamii kulla khairin, kwamba nisikae kuwaelezea visa vyangu yale yangu niliyokuwa nayo kwa watu wote. Kila khair wahabani Allah, kila khairi aliyonigea aliyenitunza Mwenyezi Mungu akanipa. Wahabani Allahu iya. Kwa nini? Lianna alba'dha, kwa sababu baadhi ya watu, sio wote, kwa sababu lianna alba'dha uyunuhum dhayiqa, macho yao ni madogo, macho yao yana choyo. Wa qulubuhum adhyaqu, bali na nyoyo zao zini ndogo sana, zina dhiki sana, zina choyo kubwa zaidi kuliko macho yao. Ikiwa macho yao dhayiqa, macho yao yamekuwa na dhiki, wanaona uchungu kwa ile kheri uliyopata, lakini nyoyo zao zinakuwa na dhiki zaidi, zinakuwa na choyo zaidi kwa kukuonea choyo. Yanzuruna ila ma fi aidi al-akharin akthara mimma yanzuruna ila ma fi aidihim. Yanzuruna, wanatazama, ila ma fi aidi al-akharina, yale yaliyokuwemo mikononi mwa wengineo wanayatizama zaidi, akthara zaidi, akthara mimma yanzuruna ila ma fi aidihim, kuliko yale yaliyokuwa mikononi mwao. Wanatizama vya watu zaidi kuliko vitu vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanakuwa na choyo watu wengi. Kwa hivyo usikae ukaelezea mambo yako yote kwa kila mtu tu, lazima uchague wa kumwambia. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istainu ala injahi alhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istainu ala injahi alhawaiji, tegemea, litumie ili mpate kuongoka na haja zenu na kutekeleza haja zenu. Istainu, itegemee, bilkitmani, na kukaa kimya. Tumia kuwa ukimya, kukaa kimya. Istainu bilkitmani bimaana nini? Kwamba kaa kimya, usikae ukaelezea kila jambo haja zako unataka kutekeleza, ili ufanikiwe na haja zako. Ala injahi alhawaij, haja zako, basi istainu bilkitman, tumia kimya, utulivu, bila kukaa ukaelezea eleza. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hujue ya kwamba kila mwenye neema basi anahusudiwa. Kila mwenye neema anahusudiwa. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, ya kwamba kila mwenye neema anahusudiwa na watu. Darsa ya nne tunayojifunza kutokana na kisa cha Nabii Yusuf, taalamtu anna almujrimina yalbasuna ahyanan thiyaba an-nasihin. Taalamtu anna almujrimina yalbasuna ahyanan thiyaba an-nasihin, nimejifunza kwamba hawa wenye kufanya ijram na kufanya makosa Wakosefu hawa mujrim wanavaa baadhi ya wakati nguo za wenye kutoa nasaha, wanajifanya kama ndio wanatoa nasaha, kumbe wanakusudia mambo yao. Na haya tunajifunza kutokana na kisa cha Nabii Yusuf. Faqad qala iblisu liabika Adam, kwanza kabla Nabii Yusuf, faqad qala iblisu liabika Adam hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, nikuoneshe mti wa kuishi milele? Ala shajarati lkhuldi. Hii shajarati lkhuldi ni mti ambao uko peponi. Kwa hivyo mti huu ni shajarati lkhuldi kama alivyosema, kama utakula kutokana na mti huu basi utaishi milele. Kwa hivyo ati Iblisi ndiyo anamnasihi. Anamnasihi nani? Anamnasihi Adam alayhi salam, hal adulluka ala shajari lkhuldi wa mulkin la yabla, na ufalme usioisha. Na katika aya hii ya kuelezea shajaratul khuld kama huyu na Iblisi alivyokuwa anamwambia Adam, ni kuoneshe mti wa milele na ufalme usiopotea, usioharibika, usioangamia. Yani kuna hadithi ya Mtume saa sallam qala, amesema inna fil jannati shajaratun, hakika peponi kuna mti yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata am, mwenye kupanda basi anakwenda katika kivuli chake mi'ata am, miaka 100, na miaka ipya duniani ya akhira, Allahu alam. Ma yaqtauha, wala hawezi kumaliza mti huu kivuli chake. Wa hiya shajaratul khuld, huo ndio mti wenyewe wa milele wa kuishi milele, shajaratul khuld. Kwa hivyo huyu ndiye Iblisi. Halafu waqala ikhwatuk liabik Yaqub, na ewe Nabii Yusuf, ndugu zako hawa walimwambia babako Yaqub, walisema nini? Utupe Yusuf tukae naye, twende tukacheze naye, wa inna lahu lanasihun, sisi tutamlinda, tutamtazama. Na wakasema wa inna lahu lahafidhun, tutamhifadhi, tupe huyu ndugu yetu tukacheze naye. Hivi ndivyo walivyosema ikhwatu Yusuf, ndugu zake Yusuf. Kumbe huku wana plani zao. Naam. Na kama wanavyosema, wa anna almas'alata lam takun yawman mas'alata uqul bal mas'alata qulub. Na hili jambo hili lote halijawa ni jambo la kiakili, bali ni jambo la nyoyo. Nyoyo zao zilikuwa vipi watu hawa wakatekeleza uovu wao kama walivyotekeleza. Naam. Darsa nyingine ya sita ambayo tunajifunza kutoka Yusuf, anna annabil la yabsuqu fi bi'rin shariba minhu, ya kwamba wa anna nabila, kwamba Yusuf umetufunza kwamba annabil, yule aliyekuwa mtukufu, yule aliyekuwa na heshima, yule aliyeongoka, yule mwema, annoble, annabil la yabsuqu fi bi'rin shariba minhu, hatemi mate katika kisima ambacho wamekunywa maji ndani yake. Na ina maana kubwa sana kwamba hafanyi ubaya kwa pale alipofanyia wema. Fama ajmaluka, uzuri gani uliokuwa nao, uzuri ulioje uliokuwa nao. Fama ajmaluka wa anta taqul, na huku unasema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Unasema maadha Allah, najikinga kwa Allah. Wakati Bibi Zulekha mke wa Al-Aziz alipotaka kutekeleza plani zake, na wewe ulisimama kidete dhidi ya jambo hili, Ukakataa na ukajikinga kwa Allah kwa kusema maadha Allah, najikinga kwa Allah, ndio mwenye uwezo wa kunizuia kunifanya mimi nisiweze kufanya hili jambo lilikuwa ovu. Innahu rabbi, hayo nataka kufanya ni mwende kinyume, mlezi wangu. Na hapa rabbi imetumika mara tatu katika surati Yusuf. Rabbi bimaana yule mlezi aliyemlea Yusuf alayhi salam. Innahu rabbi, huyo mumeo ni mlezi wangu, ni kama babangu. Ahsana mathwai, ameniweka vizuri nikakaa kama mtu huru, na ilhali mimi ni mtumwa nilionunuliwa. Kwa hivyo fama ajmaluka, uzuri ulioje ulikuwa nao ya Yusufu, anta taqulu maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai, hakika huyu ni bwana wangu, mlezi wangu. Na tunapotumia neno Rabb kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni Mola mwenye sifa za ulezi kwa viumbe vyake alivyoviumba. Lakini Rabbi katika surati Yusuf mara tatu nadhani imetumika kuwa ni yule mzee Al-Aziz. Mraatu al-Aziz turawidu fatah, mke wa Al-Aziz anamjaribu kijana wake Yusuf, yani kwa jambo la uovu. Naam. Kisa cha sita au darsa ya sita, kwa kumshukuru Yusuf, shukran li Yusuf, faqad ta'allamtu min qissatika anna ba'd ash-sharr ahwanu min ba'd, wa anna an-nasa kama yatafawatuna fi salahihim yatafawatuna fi sharrihim, وقد نجاك أقل إخوتك شرا إذ قال لا تقتلوا يوسف. Tunajifunza kwako Yusuf alayka salam kwamba tunajifunza kwako min qissatika, katika kisa chako, anna ba'd ash-sharr ahwanu min ba'd, ya kwamba baadhi ya vitendo vya shari vinakuwa vidogo zaidi kuliko vingine, vingine vinakuwa shari kubwa. Wa anna an-nasa, na ya kwamba watu kama yatafawatuna fi salahihim, kama wanavyotofautiana katika kufanya wema, kwa kushindana kufanya wema, yatafawatuna fi sharrihim, na kadhalika ubaya pia na tofauti, wengine ubaya wao mkubwa zaidi kuliko wengine. Waqad anjaka, waqad najaka au anjaka, na kwa hakika amekuokoa aqallu ikhwatika sharran, yule aliyekuwa mwenye shari ndogo zaidi kuliko wote katika ndugu zako. Idh qala, wakati aliposema, la taqtulu Yusuf wa alquhu fil jub, msimue Yusuf, mtumbukizeni katika kisima. Ikawa ile plani ya ndugu zake kwamba tumue ndugu yetu, lakini huyu aliyekutetea mdogo wao alikuwa shari yake ni ndogo zaidi, bali kwa kukuokoa wewe kwa kauli yake la taqtulu Yusuf, msimue Yusuf. Na katika darasa nyingine ya saba hii, waqad ta'allamtu minka, na tumejifunza kwako ya Yusufa alayka salam, anna ba'd an-nas yakrahunana limazayana wa laysa li'uyubina. Waqad ta'allamtu minka anna ba'd an-nas yakrahunana limazayana wa laysa li'uyubina. Na tumejifunza kwako wewe ya Yusuf alayka salam ya kwamba baadhi ya watu wanatuchukia kwa ajili ya sifa njema tulizokuwa nazo, sio kwa ajili ya baadhi ya makosa tuliokuwa, upungufu tuliokuwa nao, si kwa ajili ya upungufu tuliokuwa nao, bali kwa ajili ya yale mema tuliokuwa nayo mazuri yanayotufanya kuwa ni bora kuliko wengine. Faqad karahuk, walikuchukia na kukukirihi, lianaka jamilun wa wasimun wa tayyibun wala tushbihuhum, Kwa sababu wewe ulikuwa mzuri, ulikuwa handsome, ulikuwa mwema na hukuwa na shabihiana nao, na Mwenyezi Mungu amekusifu. Wakati wanawake walipopewa visu kukata, walichokupewa wakate, akaambiwa Yusuf, pita mbele yao watie wazimu. Halafu wakapita, wakapewa wanawake visu. Wa atat kula wahidatin minhunna sikinan, alipewa kisu, waqalat ikhruj alaihinna, haya watokee sasa hivi, wapitie mbele yao, wapitie kama walivyokuwa wanapopita katika mashindano ya kuonesha nguo za kisasa hizi katika wanaita nini, na hizi za mambo ya fashion hivi, unapita na watu wote wanakutizama. Haya basi, Yusuf anapita mbele ya wale wanawake walipewa visu, kumbe huku visu wanajikata vidole vyao, wanajikata mikono yao. Waqalat ikhruj alaihinna, huyu mraatul aziz bi Zulaikha akaambia haya wapitie sasa mbele yao. Falamma raainahu, walipomwona, akbarnahu, wakasema Allahu akbar. Waqata'na aydiyahunna, wakawa wanajikata vidole vyao, mikono yao. Waqulna, wakasema hasha lillah ma hadha bashara, hasha lillah, abadan, huyu sio binadamu. In hadha ila malakun karim. Tazama uzuri wa Yusufu, huyu ni malaika mwenye heshima kabisa. Ikawa nyewe mara moja mmejikata vidole, mimi nilokaa naye nyumbani nitakuwa katika hali gani? Mnanilaumu eh? Fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, hayo umeona sasa mnanilaumu na nimejizuia mimi. Haya, huyo ndio Yusuf. Kwa hivyo ndugu zake wenyewe wamemchukia kwa ajili ya sifa nzuri alizokuwa nazo, wakatafanya mipango ya kutaka kumua. Taalamtu min qisatika ya Yusuf alayka salam, nimejifundisha katika kisa chako ewe Yusuf, annahu la yujadu jarimatan kamila, hakuna uhalifu wowote, kitendo cha jarima crime ikawa iliyokamilika, lazima inawacha alama nyuma, lazima inaacha alama ndogo ndogo ya kukufanya ujulikane uhalifu wako. Kwa hivyo ikajulikana kutokana na kanzu yako. Wamesema akalau dhib, ameliwa na mbwa mwitu. Taibikuwa kaliwa mbwa mwitu, mbwa mwitu amle yetu aache kanzu bila kuchanika, bila kufanya alama yote ya kuwa amehujumiwa na mbwa mwitu. Kwa hivyo tunasema kwamba alkhairu washarru laysa fi alashya bal istikhdamatiha, kheri na shari sio katika vitu, bali utumiaji wa vitu hivi. Kamis, hii kanzu ya Yusuf ilikuwa ni adat kidhb, ni alama ya kusema uongo. Tizama kanzu yake imeingia damu, kwa hivyo kauliwa, kaliwa na mbwa mwitu. Na wakati huo ilikuwa ndo dalilu baraatihi, ndo alama na dalili ya kumtoa makosani, akawa sio yeye alikosa. Alipoambiwa tazameni kanzu ikiwa imechanika mbele, basi alikuwa na mhujumu Mraatul Aziz Bibi Zulaikha, kwa hivyo alikusudia yeye. Ikiwa imechanika nyuma, yani alikuwa anakimbia, hataki kufanya jambo hilo, lakini ikawa huyu Bibi Zulaikha anamkamata kwa nguvu mpaka ikachanika nyuma. Walipoona kwamba imechanika nyuma, akaonekana kwamba makosa si yake bali ni mke wa Aziz. Hivi ndivyo walivyosema shahidu, yule shahidi, kwamba kosa si ya Yusuf kutokana na kuchanika kanzu. Kwa hivyo kanzu ile ile ilikuwa ni alama ya kusema uongo, kanzu ile ile imekuwa dalili ya kuonesha kwamba Yusuf hajawa mkosa alayhi salam, hajawa mkosa. Na kanzu hiyo hiyo ilikuwa dawa na shifa kwa babake, alivyosema mtupieni usoni mwake atarudi kuona tena. Yule aliyekuja kumbashiria kwamba Yusuf yuko hai na atakuja, kwamba mtaonana. Falamma anjaa albashiru, alipokuja yule mtu alipoa kanzu na Yusuf mwekee usoni mwake, Basi alifanya alqahu ala wajhihi, akamwekea usoni mwake, fartadda basira, akarudi tena Yaqub mwenye kuona kama mwanzo. Naam, kwa hivyo kanzu ile ile imefanya kazi tatu, ndio alama hiyo kusema uongo, ndio iliyomtoa katika makosa, akawa yeye ni bari, hana makosa. Na kanzu ile ile ilikuwa ni ala ya dawa, ni dawa na shifa na kupona kwake. Yaqub babake Yusuf akawa anaona tena. Na mengi mengineyo katika darsa tunazipata katika kisa cha Yusuf, tunafaidika na kujua na kujifundisha hikma ndani yake katika kisa hichi. Hadha wallahu aalam.